Uhuru wa Wakenya kuwa wana haki ya kujichagulia viongozi wanaopenda. Na mimi niko hapa siku ya leo kusimamia hiyo haki. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutoa hiyo haki ambaye ilipiganiwa na jasho na damu aseme sasa ati hatuna haki ya kusimama pahali popote ambapo mtu anataka.
Huyu ni sponsor.
Huu ni sponsor. Vile wanasema sponsor opposition.
Nilisikia anaitwa sponsor, hata Ruto anamuita sponsor. Anasema sponsor alishindwa kujenga manyumba.
Lakini
Sponsor alishindwa healthcare. Kitu anafanya ni kuwekelea pesa opposition wanisumbue.
ni kuwekelea pesa, opposition wamsumbue.
Wanisumbue bana, ukijana wa
They want to destabilize the government.
my government.
Ule sponsor wao si alishindwa na maneno ya affordable housing? Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema.
Kijana wa Mama Ngina anasumbua president sana.
Ai. Vile huu msee ameongea ni kama alikuwa ni kama response ya vile Ruto amekuwa akimwattack.
Of course. Of course.
Every rally yenye anapiga lazima ataje Uhuru Kenyatta. Hata this morning nimekuwa nikiwatch the president had an interview.
Yeah, 9 TV.
Yeah. Alikuwa anasema kwamba the former president bado ako na machungu.
Anasema hivyo.
Anasema bado ako na machungu ya ile 2000 and 2022 ile ambao yeah, ali invest kila kitu ndio Ruto asishinde, but bado akashinda.
Vile alishindwa ati.
Sasa ana feel like he still has carried that hatred to today, mpaka bado anampiga katika uongozi wake, yani hajaimpatia ile chance ya kuongoza kwa amani, bado anahusika sana katika politics.
It's an open secret that my predecessor has not gotten out of what happened in 2022. That despite everything he did, I won the election.
Kulingana na yeye anasema kwamba a former president is not supposed to be very active in politics. Yeye ana feel like ni ile chuki ambayo bado iko kutokea pale 2022 mpaka sahii ndio bado imemsukuma sana Uhuru Kenyatta kuweza kuingilia sana mambo ya siasa, hususan kupinga ile serikali ambayo iko katika wakati huu.
My predecessor had an option to become a statesman and rise above politics and become a unifying factor in a country. But he chose to climb down and become an opposition leader. He's the chairperson of Azimio, and he's busy with this organizing the opposition against me.
Very interesting. Huyu ni mtu tu mwenye aelewi ndo anaweza ongea hivyo.
Yeah.
Anataka uangalie one of the most mature democracies in this world, America.
Yeah.
Barack Obama has been involved in politics every single election. Na alisha retire, alipiga term zake mbili na karetire.
Yeah, alishatoka kitambo ya.
Hakuna election inafanyika America yenye Obama na mke wake they are not involved, fully involved. Unaelewa?
Yeah.
Nobody can take away your right to be involved in politics.
Yes.
Nobody.
I think Article 37 ya hii constitution ya Kenya inasema every Kenyan has a right to choose their leaders ama to choose their
Participate, yeah.
Yes, because that's the constitution. Every citizen.
Yeah.
I presume the former president is one.
Is a citizen, yeah.
And actually says that this free to make political choices, which includes the right to campaign for a political party or cause.
President si bado ni he's a Kenyan, the former president.
Of course. Of course.
So he has the right to choose where to stand in politics. Kama ni opposition ama kama ni government, yeye mwenyewe ako na uhuru, na amesema hapa si lazima mtu alazimishwe.
Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo, wakisema wanataka Ruto ni Ruto, wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i, wakisema wanataka Sifuna, Sifuna.
The idea is Ruto hajai kubali kwamba watu hawampendi. Kila wakati anataka kutafuta nani ambaye ameambia watu wasinipende. Unaelewa?
And I feel like there's someone who is behind all this.
Anachochea.
Yeah, kuna mtu anachochea hapo.
Ni kama saa demu wako wa break up, anataka ku break up na wewe unamuuliza, Nani ni nani, who is with you?
Ehe. Si tulikuwa vizuri.
Who is Bro, unaweza achwa na dem na dem aendelee kukaa single.
Ni nani ameingilia kati?
It is okay. It is possible.
Ni yeye mwenyewe amechagua.
Amesema hakutaki. Sasa Ruto is having such a hard time to accept the fact that Kenyans do not like him. Anataka kutafuta ni nani anachochea Wakenya wasimpende. Even your own tribesmen, Wakale wenyewe tu wameboeka tu na wewe. Unaelewa?
Yeah.
Kuna statement nilikuwa nasikiza, Ndindi Nyoro alikuwa na interview in Inooro TV. It was in vernacular. But one of the things that I took away from that interview, aliulizwa, "Are you a mole for President William Ruto?" Kwa sababu that is the common narrative. Are you a mole ama what is happening? Kasema, wacha nikwambie hivi. Na mimi nitajibu hii swali in the easiest way possible. Hakuna mtu ambaye anapenda hii nchi ambaye anaweza unga William Ruto mkono. Na anasema the more you stay with William Samoei Ruto, the more you get close to know him, whom he really is, the more you can never support him if you love this country. Unaelewa? That tells us sisi wenyewe tumejam tu huku hivi, lakini hata hatujui.
Hatujui.
Wale wasi wamemkaribia wanajua what kind of evil this guy holds in him.
Wako karibu na yeye kabisa.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa hakuna mtu anaweza kuwa anajua William Ruto kuliko Uhuru.
Yeah. Uhuru si amekuwa pale.
Unaelewa? These guys have been in a lot of meetings together. They know each other's deepest secrets. And if Uhuru Kenyatta tells you, "I cannot support you," in 2022 Uhuru alikuwa anaongea na Kikuyu. Anaambia wase wa Mount Kenya, "Guys, please, I know this dude. And this dude is an evil person.
Msimpatie kura.
Msimpatie kura."
Hakuna kitu natafuta, hakuna kitu natafuta. Na ndipo naambia Wakenya, fikirieni, think how you want to plan your future. Sisi hatutaki tuwe na dunia ambaye Wakenya watakuwa wanagawanyika kikabila, kidini na mambo mengine.
Unaelewa?
But hawakusikia.
Wase hawakusikia. But I'm telling you, the repeated narrative is that Ruto is deep down not a good person. Kenyans are this much angry with the president and they do not know him fully well. Wale watu wako karibu na yeye wanamjua.
Wale ndo wanamjua.
Na wanamjua kabisa.
Wanamjua ndani na nje.
Kabisa. So, Ruto, stop looking for who it is that is inciting Kenyans to hate you or not to like your government. Bro, you're bad. You're bad for this country. Na sisi wenyewe tumeona na tumeona kutoka nje.
Na wale wenye wako ndani.
Sasa ndo wanaona zaidi.
Zaidi.
Wata kusupport aje? Wacha nikwambie.
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee. Acha niongee.
As a person, never be made to feel bad about your own stand. Uhuru Kenyatta ako na uhuru wa kusema kitu anataka kusema.
Siko kwa constitution.
Exactly. Sasa hapo mimi kama ni yeye ningesema mimi sitawachagulia nani mtachagua kama rais, lakini nitawaambia nani msichague, 'cause nilishawaambia msichague huyu jamaa.
Na nyie hamkusikia.
Na mnaona vile mnaumia. Bado msimamo wangu ni ule ule. Huyu jamaa is bad for the country.
Ruto should focus on his agenda. Vile anafanya mambo yake.
Afanyie watu kazi.
Afanyie watu kazi. Aachane na story ya Uhuru Kenyatta.
So William Ruto, please, wachana na Uhuru Kenyatta. You made the bed, lie on it. You had a loyal deputy who advised you. Don't destabilize your own government. You chose to do it. You thought you are very smart. You said you had too much money. Nobody could advise you. Today you are crying.
So hizi ni shida ulijiletea, kaa hapo tutadeal na wewe. Sisi wenyewe tutakupanga na tutakutoa 2027.
I mean, I encourage leaders to tell the country, okay, William Ruto has done this. I can do better. This is how I can make things better. And the people of Kenya will, they are very rational. That's why they elected me. They elected me on the basis of the agenda that I had. And I am very proud and I'm very grateful to the people of Kenya for giving me a chance to be president. And today, without fear of any contradiction, I can give an account of the 4 years I've been in office on everything that I have done.
Lakini Wakenya tunakuwa wapumbavu.
Bro,
Huyu jamaa alijipata aje kuwa rais?
Mi hata najiuliza ni ajenda gani alikuwa nayo yenye anasema tulimchagua juu ya ajenda yake.
Unajua mimi nimemwona akiongea nikakumbuka mwizi wa mahindi. Unajua huyu jamaa alikuwa tu 2010 alishikwa na mahindi.
Hiyo story nilisikia.
Yaani mimi namuona hivi nasema, jeni Kenya tuliangalia tu hivi tukasema tupigie kura mwizi wa mahindi.
Manze.
In 2009, Ruto, then serving as the Minister of Agriculture, was implicated in the maize scandal. The scandal involved the illegal sale of maize from the National Cereals and Produce Board, leading to a national food shortage.
Huyu jamaa alikuwa na agenda. Huyu jamaa sasa alikuja na slogans.
Ni slogans tu, sijui bottom up, dynasties versus hustlers.
Bottom up, hustler, mama mboga.
William Ruto was elected president on the back of a slogan. Alikuwa anaenda tu akiimba bottom up hustler, bottom up hustler.
Hizo ndio vitu amekuja nazo. Na sasa anasema eti he's criticizing the opposition kwamba hawana agenda.
Give us an agenda. We not have
Mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, maono hawana, nyota hawana, hata akili.
Wacha criticism, my guy. You will not tell the opposition how to do their politics. We piga yako.
Yeah. Si ndio?
Hata watu wakataka kuelect mtu kwa sababu ni mfupi. For that only reason, people can vote for someone.
Why is he so concerned about the opposition than his own agenda zenye anafanya?
Exactly. Our constitution does not give a requirement for being voted in. Ati lazima ukuwe voted in because uko na agenda.
Yeah.
Watu wanaweza kuangalia hivi waseme wewe unakaa unaweza kula sana. Wacha ukuwe rais.
Enda ukulie huko.
For any, yani we can vote you in for any reason.
Yeah, for any reason. Huyu jamaa amekuwa akijisifia vile education funding system inafanya kazi. The other day I was watching news. Bro, sahii ni mbaya. They said kulikuwa na allocation ya 47 billion, allocation ya 47 billion for university students. But yenye imetokea ni 30.1 billion.
Wow.
A deficit of around 17 ama yeah, 17 billion. Na hiyo kulingana na zile takwimu za wanafunzi inasemekana hiyo pesa haitoshi.
Elsewhere, thousands are having to dig deeper into their pockets to finance university education after having secured places. The government has allocated 30.1 billion shillings for scholarships this year against an estimated requirement of 47 billion shillings, leaving a 17 billion shilling gap. As tertiary institutions continue to reopen, some students are still waiting for government funding to be processed, with a growing headache of there being more learners to be financed.
Na kuna jamaa fulani alikuja akasema, alikuwa anasema kwamba we need to investigate what is going on in the education system because kuna vitu haziko right.
You promise Kenyans that you will lift people from the bottom up. Even those who are at up, that are now bottom. Everybody in the country is at the bottom except William Ruto. SHA, we need to know what guarantees SHA, the universal health care. We need to know what is happening to the education funding model. We need to know why are Kenyans suffering? Unemployed youth, thousands of unemployed youth have turned into goons.
Ukisikia story za huyu jamaa atakwambia SHA inafanya juu watu wengi wamejiregister. Si story ya service.
Sha. Sha. Hiyo ndio inafanya.
Si story ya service delivery. Na ukiangalia sahii pia nimeona kuna pesa yenye hao watoto wa primary pia walikuwa wanaekewa. Na mahali pia alisimama akasema sahii vile wanafunzi wako karibu kurudi shule, pesa imewekwa. Kuna msee alikuja hapa akakuja akasema, alikuja akasema kabisa direct, anasema hiyo pesa haijaingia kwa account yetu. Hiyo pesa si hatujui.
Schools must be ready for parents to pay for their children next term, because we cannot have back and forth kind of communication from the ministry.
The schooling system will collapse, given that in the previous years we also have undisbursed funds.
It means that this term they have not sent any capitation to schools, are merely coping with the circumstance. Anybody who is going to target schools for punishment of any nature will be met. We will tell them that they don't have a space to operate.
So it's like huyu jamaa ana survive na PR.
Bro, ni PR, ni PR. Mimi nakwambia aje? Mimi nimekwambia, nimeangalia nikaona tulivotia mwizi wa mahindi. Ni vile tu aliongea kizungu mwingi. This guy is all about show and no action. Kazi yake ni kutuuzia uongo, uongo.
Like every time yeye anajipata kwa media, lazima a make sure amepiga PR yake vizuri.
Kila wakati ni tumepanga, tumesema, tutafanya, mimi nataka niwaambie hivi ndivyo itakuwa.
Na mimi huwa niko very disappointed na hao watu wanauzia maswali. My guy, mimi maswali naweza uliza niko sure siwezi toka hiyo State House. Anaweza kuwa ako like,
Wanaweza kunyongea huko.
Mimi najua nikienda huko maswali naweza uliza, siwezi pita hiyo gate.
Ai. But then I think pia wanahabari wanatuangusha.
Na isikuwe recorded. Unajua that interview was recorded.
Yeah.
Mimi nataka tukipiga interview ikuwe live.
Ikuwe live.
Ikuwe live.
Ikuwe live.
Maswali nakuuliza ushindwe kujibu, Kenya ijue umeshindwa kujibu.
Bas.
Bas, mekwisha.
Unajua history ya recorded wanaenda wanatoatoa vitu zingine.
Bana, ama mnaambiwa hiyo kitu ikimake it on air na vitu mbaya, you are done. Sha sha.
You are done. By the way, I think hiyo ndio kitu anafanya.
Yes.
Juu kitu huyu jamaa anatuambia na vitu ziko kwa ground ni vitu different sana.
Bana.
Bro, sahii elimu, like hata hawa watu wenye wanajoin university, parents have to go deep into their pockets to fund their education.
Ni mbaya.
Because hakuna pesa imeingia huko yenye inaweza wasaidia. So mzazi sahii anagharamika zaidi kushinda hata katika ile miaka ya nyuma. The other time we were talking about education system, hizi mambo na pesa zimekuja sahii imekuwa loan. Haijakuwa ile ya kitambo. Sahii unapewa kama loan with a 12 point something interest.
What?
Eh.
I would like to confirm that as we move towards universal funding for higher education, all students will be funded equally, and this will be pegged on the cost of the program through loans. And the loans will cover not only what it costs to train students in particular programs, but also their upkeep needs.
Ukimaliza unalipa hiyo loan na iko na interest.
Usikii? We, nakwambia ni mbaya. This country, yeah?
Yeah.
We need to do better in terms of the leaders that we choose. We need to do better.
We need to do better.
Definitely.
Still believe, and rightfully so, that ODM led by Oginga Oburu is still commanding a majority of votes, especially in bases where ODM had many members of parliament. So, up to now, I don't believe that we have lost those numbers, the size that people believe. Because if you are asked now, those numbers, where are they going to vote? Which political party? One, the Linda Mwananchi have no, they don't have a single party.
I like that guy because he's talking the truth actually. Kitu anaongea ni kweli.
Yeah.
The only problem is that he's talking in the past tense.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Unaona hiyo kitu amesema ni ukweli.
Iko sawa.
Bro, ile siku tu Sifuna ata launch party, ODM is dead.
Yeah.
Waombe sana asi launch.
Yeah. Hapa kitu anajaribu kumaanisha ni Sifuna ajitoe kimasomaso akuje na his party. Yenye hata wase wa ODM, unajua sasa hiyo ODM vile imededi, wale supporters wake wote wanatafuta mahali kwenye wanaweza jituliza.
Yeah. Definitely.
Na ni Sifuna peke yake ndio mtu anaweza chukuliwa pale. Juu ukiangalia Sifuna ni mse amekuwa ODM, na hata ukiangalia ile trust yenye baba alikuwa amempatia, most of the baba supporters wataingia kwa Sifuna.
Definitely. Wako na hiyo nini? Wanamwamini hivyo hivyo.
Na mbona Sifuna asijitokeze tu aseme kama vile Ndidi amesema kuna party yake?
Strategy mwanangu, strategy. Nilisikia pale hivi Meru patachimbika.
Yeah.
Meru 31st of August.
Of August.
Watu wanaingia pale, Linda Mwananchi inaingia pale vibaya sana. Na nasikia pale ndo kuna vile party inaweza kuwa launched.
Oh.
Kuna vile maneno ya party pale inaweza wekwa vizuri.
Yeah, but pia nimepata umse akisema pale, anasema like pale Linda Mwananchi kuna baadhi ya watu ni kama wanatumia Sifuna kusecure their seats in the coming general election. Anasema kufikia sahii ukiangalia kama ni Orengo, yeye mwenyewe anataka kuwa mkubwa katika ile party. Like hawataki kumpatia support Sifuna na kumpatia ile Kumuonyesha kama yeye ndiyo mkubwa. Inafikia mahali ni kama kuna ile power struggle. Unapata kuna huyu anataka kuwa mkubwa kama Babu ama Orengo ama Sifuna, like haijakuwa stable.
They will not all be in that political party because they have different ambitions. Orengo says that he's going to be the leader of that party or the patron of that party. Some people say it is Sifuna who must be the president of this country. And many people are pushing Sifuna to run as a presidential candidate. Not because they think Sifuna will win, but because they want to ride on Sifuna's growing support to win their parliamentary seats. So they will not even mind if Sifuna will not be the president of this country.
So some people are using Sifuna
So some people are just using Sifuna so that their people can see that they are with the Sifuna.
Hiyo nayo ni ukweli. Shida inaweza leta shida pale Linda Mwananchi ni if these people fail to recognize that the people have chosen Sifuna. Wakishindwa kuelewa hiyo, hiyo kitu imeenda. 'Cause hapa hivi si Sifuna alijichagua. Wananchi ndio wamemchagua.
Wamemchagua.
Walikuwa wameona Babu wakasema hapana. Walikuwa wameona Orengo wakasema Wakijaribu kufanya ujinga ya kujisukumia hapo sijui nini, hii kitu itaenda.
hapana. Ukiangalia katika ile Linda Mwananchi, mtu mwenye ako na influence kubwa ni Sifuna.
Definitely.
Wakileta hii power struggle in case wa sideline Sifuna, itakuwa mbaya.
Itakuwa imeisha hivyo.